Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika iman, kwa Waislamu kwa ujumla pamoja na wasiokuwa Waislamu, tujitahadhari sana, tujitahadhari sana sana sana. Hivi karibuni kuna tukio ambalo liko mitandaoni, limesambaa sana sana kwa kasi kubwa sana, nalo ni tukio la shekhe wetu, mwalimu wetu, kaka yetu, baba yetu, mlezi wetu, sifa zote ambazo tunaweza kumpa. Tukio la tuhuma la mwanamke ambaye alijitokeza mitandaoni na kujaribu kumchafua. Natumia tamko la kumchafua kutokana na vile akili yake, mawazo yake ndivyo yalivyomtuma kwamba ndio njia sahihi upande wake kuitetea haki yake. Kiufupi ni kwamba yote ambayo yaliyojitokeza, jitahadhari wewe Muislamu, jitahadhari na wewe ambaye usiokuwa Muislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, innal ladhina, hakika wale ambao yuhibbuna an tashia alfahishatu, wanapenda kusambaza uovu wa watu, uovu ambao ima wa kweli au uovu ambao sio wa kweli. Fil ladhina amanu, katika wale ambao walioamini. Kwa mimi binafsi, kwa udhahir wa Sheikh, ni mtu ambaye mwenye imani na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia anategemewa na umma kiujumla ndani ya dini na kijamii. Kwa hiyo kumzushia tuhuma kama hizo zilizojitokeza pamoja na watu kuchukua tuhuma hizo kuzisambaza mitandaoni na sehemu mbalimbali, lengo ni kuueneza uchafu huo uonekane kwamba upo na umepelekea kumdhalilisha upande wake, na lengo kumpoteshea heshima yake. Basi wewe Muislamu unapochukua, na wewe si Muislamu unapochukua uovu huo ambao uliutangazwa na huyo binti, huyo mdada, lengo kumchafua shekhe, na wewe ukachukua hizo clip, ukachukua hizo video, ukatuma kwenye mitandao mbalimbali, ili na wewe uweze kufidisha akaunti yako iweze kukua kwa kasi, pamoja na upate washabiki wa kutosha. Na muda mwingine unakuta unaweza kaingia kwenye akaunti ya mtu ikaandikwa ukweli wa shekhe mzima kuhusiana na mwanamke, ukaingia kwa kutana sivyo hivi ilivyoandikwa, yani ni uongo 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 uongo. Lakini tahadhari, ewe Muislamu, tahadhari na wewe ambaye usiokuwa Muislamu, hakika wale ambao wenye kupenda kuueneza uovu wa mtu, ima ukweli ndani yake au ima una uongo ndani yake, awe Muislamu awe kafiri, madamu unasambaza uovu wa mtu kwa njia yoyote, kwa njia yoyote, muda ambapo huyo mtu ana imani na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lahum adhabun alim, watu hao wenye kupenda kusambaza lengo kumchafua mtu, wana wao adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena kali na ni chungu mno, fi dunia wal akhira, katika maisha duniani na akhira. Tuogope adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kali. Inna batasha rabbika la shadid, hakika shiko la Mola wako ni shiko kali mno sana. Ahibba fillah, usikum, na wausieni na mjitahadhari sana kutokana na hizo tuhuma zinazosambazwa mtandaoni na nyinyi kuzichukua kuzisambaza katika akaunti zenu na kutuma kwenye akaunti zenu, ili mpate kuzikuza akaunti zenu na kuongeza uongo sio kuwepo. Kwa hiyo mwisho wa Allah alipomalizia wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun, kwamba Allah anatambua Kama kweli shekhe kafanya, Allah anatambua, na kama huyu binti anayoyasema ni ya kweli, pia Allah anatambua. Wa antum la ta'lamun, na nyinyi hamjui chochote. Ndio maana unakuta kauli ziko nyingi za kimtandaoni, mara akafanya, mara hajafanya, mara alimuoa, mara hakumuoa. Kwa hiyo tutambue, wallahu ya'lam, Allah anafahamu, wa antum la ta'lamun, nyinyi hamfahamu chochote. Na katika wale Waislamu, nasaha nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kwamba man satara mu'minan satara Allahu yawmal qiyama, yeyote mwenye kumstiri muumini kwa siri zake, kwa kasoro zake, basi Allah ataenda kumstiri huyo siku hiyo ya Kiyama. Kwa hiyo nimeona niseme hilo kwa kukumbushana na kutahadharishana. Ni baya mno kutangaza uovu wa mtu, ima amefanya au hakufanya.